So Kaa Kijanja leo inahusiana na ma celebrities, ma superstar ama watu maarufu. So Kaa Kijanja inakuja na athari za wasanii au mtu maarufu kufake ili kuweza kukuza au kutengeneza brand yake. Sasa nao kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutoka kwa celebrities, watu maarufu, na trending ya wasanii au watu maarufu kuweza kupambania au kutengeneza brand zao, na sometimes wanatumia pesa nyingi sana tofauti na uhalisia wake, na sometimes inaonekana kama wana fake. Sasa kwenye Kaa Kijanja leo, je, unajua athari ni ipi ya msanii au mtu maarufu kuonesha pesa alafu hana kiuhalisia? Yani anaonesha kama mzigo anao, lakini in real sense, in real life hana. So tupo na mmoja ya maproducer wakali kabisa ambaye pia ni msanii, Genius Jini, ana kuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo wasanii sometimes wana fake life na athari zake. Kaa Kijanja right now.
Leo nataka nizungumze na wasanii wenzangu. I'm here to talk about branding. Watu wengi sasa hivi nadhani tunaanza kuishi maisha ambayo sio kwa sababu tulitanguliza brandi kabla ya fedha. Brand inakuja tu automatic. Yaani hauwezi hata kutumia nguvu, huwezi hata kujieleza, automatic tu brand inakuja. Umeona? Sasa huwezi ukanunua cheni ya 20,000 au 10,000 alafu ukaposti yo my chain right here dola 20,000. Ile dola 20,000 wewe ukumbuke kwamba ukichange kitanzania Tanzania inakuja kama milioni 50 na kidogo. Bro, itakukosti. Baadaye unakuja unapata matatizo, unaandika mtandaoni tena, unarudia tena mashabiki zako wapostia juzi juzi hapo umevaa cheni ya dola 50,000, unawaomba wakuchangia, unataka kwenda kutibiwa sijui Muhimbili sijui wapi. Sasa watu wanaanza kuwaza, ujamaa hela ya Muhimbili tu hapo imeshindikana, ile cheni ya dola ya milioni 50 kaipeleka wapi? Kwa nini asiuze ile cheni apelekwe kutibiwa hapo Muhimbili? Umeona shida hiyo? Kwa watu wanaanza kuimagine kwamba kwa nini usingeuza ile cheni yako upelekwe kwenda kutibiwa? Umeona? Kwa ushauri, hatukatazi branding, ila kwa ushauri, kama kweli umenunua cheni ya milioni 20, sema nimenunua milioni 20. Kama kweli umenunua cheni ya 15,000 kama mimi nazozivaga, sema nimenunua cheni ya 15,000. Usifeki, kwa sababu baadaye itakukosti pale utapokuja kuwa unahitaji msaada. Alafu tusifanye kwamba kila mtu awe anaimba au kila mtu awe producer, kwa sababu wapo watu mtaani huko wakiona maisha ambayo tunayaposti mtandaoni wanasema hey, ndio kumbe muziki una hela hivi. Mtu anavaa cheni peke yake milioni 50. Mtu anaacha kusoma au anaacha kufanya kitu chake chochote, anaamua aanze kuforce kuimba au kuforce kuproduce au kuforce kuigiza. Amen, tusifanye hivyo. Kama una hela kweli poa. Kama hauna hela usijionyeshe kama una hela, kwa sababu itakukosti baadaye. Unaposti magari matatu manne yote ya kwako, umebandika vibao pale, kuna nini plate numbers zinasoma majina yako, kumbe magari ya mkopo au umeazima kwa ajili ya kushuti siku moja tu. Watu wananukuu bro, kesho na kesho kutwa umepata matatizo, sema ageuza tu yale magari yake mawili akasolve matatizo yake, mbona maisha yangeenda. Unakuta watu, unaona watu wamekunyamazia, umeomba msaada, watu wamekunyamazia, unaona wamekuignore. Hakuna bro, watu wameshaweka picha yako ile ya nyuma ndani, wanajua una mahela. Bro, inauma. Tusifanye hivyo, tusifake life. Branding inakuja automatic. Ukiwa na hela, hela inaongea bro. Yaani fedha inaongea.